E Mungu wa rehema, e Mungu wa wote, e Mungu wa yote, sisi ni Watanzania. Mungu tunakuomba, tunakuomba, tunakuomba hapa tulipofika, mwongoze kila mtu katikati yetu, mwongoze kila mtu achukue hatua ya haki inayostahili, ambayo hataijutia maisha yake yote. Ajue kabisa ya kwamba hii ndio hatua ambayo nilipaswa kuichukua kwa ajili yangu na vizazi vyangu. Mungu nakuomba kwa ajili ya askari wetu wote wa jeshi la polisi, wa jeshi la uhamiaji, wa jeshi la magereza, wa jeshi la wananchi, wa usalama wa taifa, majeshi yetu yote, kwa ajili ya siku ya tarehe 29 na siku zilizoko mbele yetu. Nawaombea walioko kwenye CCM, ninawaombea walioko serikalini, ninawaombea mtu wa aina yoyote anayeuza mboga mboga, mwenye duka, mwenye biashara, mwenye kiwanda, mkulima, mfugaji, ninawaombea. Ninaomba kwa jina lako Yesu, naomba kwa jina lako Mungu, naomba sana ya kwamba kila mmoja kuanzia tarehe 29 na siku yoyote iliyoko mbele yetu, naomba Mungu achukue hatua anayojua kabisa ni sahihi, anayojua kabisa ni ya haki, anayojua kabisa ndiyo inayostahili, anayojua kabisa ya kwamba ndiyo pekee iliyokuwa imesalia, anayojua kabisa itakuwa sababu ya kuondoa uchungu, kuondoa vilio, kuondoa maumivu, kuondoa uchungu ambao Mungu umeendelea sana kwenye nchi yetu, na inawezekana kabisa baada ya tarehe 29 tukaingia kwenye ukurasa mwingine mbaya, wenye uchungu, wenye vilio, wenye maumivu, na nchi yetu ikageuka isiwe Tanzania tena, ikawa Tanzania. Mpaka hapa tulipo, nchi yetu kwa kipande kikubwa, kwa wengi wetu, sio Tanzania, ni Tanzania, yaani Tanzania lia. Mlioko Tanzania lieni, zoeni na mjue hayo ndiyo maisha pekee mtakayokuwa mnaishi, na baadhi watakuwa wanasema hiyo ndiyo amani, tulilinde. E Mungu, ninaomba iweko amani ya kweli ambayo kila mmoja na nafsi yake ya moyo atasema hii ndiyo amani. Nawaombea askari wetu, nawaombea askari wetu katika hali yoyote, wakatende jambo ambalo wanajua ni la haki, kila mtu kwa nafsi yake ya ndani, kila mtu kwa moyo wake wa ndani, akajue kabisa ya kwamba hili ninalofanya ni la haki. E Mungu, thamani ya binadamu iingie ndani ya kila mtu, iingie ndani ya kila mtu, ajue utu una thamani kuliko cheo, una thamani kuliko posho, una thamani kuliko kazi. Moyo wa Musa uwaingie watu wako wote wanaosikiliza maombi haya, uwaingie moyo wa Musa ambaye alisema ya kwamba akaacha vyote, akasema afadhali nipate mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa muda wa kitambo. E Mungu, taifa la Tanzania ni lako. Taifa la Tanzania una makusudi nalo. Taifa la Tanzania ni taifa teule, ni taifa kimbilio, ni taifa kivuli cha mataifa. Ulikusudia hivyo tangu asili. Umelibariki mito, umelibariki maziwa, umelibariki milima, umelibariki bahari, umelibariki mbuga za wanyama, umelibariki madini, umelibariki kila kipasacho uzima na utauwa, vyakula vya kila aina vyenye asili, udongo wa kila aina. E Mungu wa rehema, unajua Tanzania inaweza ikailisha dunia yote. Unajua Tanzania inaweza ikawa kivuli cha dunia yote, inaweza ikawa kimbilio, inaweza ikawa sababu ya watu wote kujifunza iwapasavyo watu kuishi. Kilio na maombolezo unaweza ukaviondoa kabisa Tanzania, na ukawa mwanzo wa mateso na uchungu kuondoka katika nchi zingine. Roho Mtakatifu, Mungu uliye kweli, na kuomba washike, washike walioko CCM, walioko vyama vingine, walioko kwenye majeshi yote, jeshi la polisi, uhamiaji, jeshi la wananchi, watu wa faya, majeshi ya magereza, watu wa tisi, watu wa usalama wa taifa, majeshi yote yanayojulikana na yasiyojulikana, wakulima, wafanya biashara, wafanya kazi, popote alipo, kila mmoja tarehe 29 achukue hatua anayojua ni ya haki. Inawezekana akawa amepata posho, akawa amepata chochote, ameahidiwa chochote. Naomba Mungu, chochote alichoahidiwa kiwe cha haki. Ikiwa sio cha haki, ikiwa sio cha haki, geuza moyo wa mwanaume huyu, wa mwanamke huyu, wa askari huyu, akatende lililo la haki kuanzia tarehe 29 na kuendelea mbele, katika jina lako Yesu, katika jina lako Mungu. Geuza mioyo, geuza mioyo, geuza mioyo ya watu wako. Kila mmoja afike mahala aone biashara yake haina thamani kuliko vilio vya watu wengine. Aone hakuna sababu ya biashara yake kuwa salama wakati kuna watu wanalia mahali. Aone hakuna sababu kazi yake kuwa salama wakati kuna watu wanalia mahali. Ule moyo wa asili ambao watu waliposikia watu wakilia walisimamisha kila kitu, walisimamisha biashara zao, wote walipiga kelele kusema huko wanakolia kimetokea nini? Walitafuta suluhisho la pamoja, lilipopatikana ndipo wote walirudi kwenye kazi zao. Kapandikize moyo huo Mungu, kapandikize kwa wafanyabiashara wote, kapandikize kwa wakulima wote, kapandikize kwa askari wetu wote, kapandikize kwa watu walioko CCM, waweze kujua katika hali yoyote ya kwamba wanatakiwa kufanya maamuzi ambayo nafsi yake itamwambia kabisa haya ni sahihi, kwa sababu Mungu, maneno yako na haki umeiandika kwenye moyo wa kila mwanadamu. Mwanadamu hata akitenda makosa, akitenda mabaya, huwa anafahamu haya ni makosa hata asipoambiwa. Katika jina lako Yesu, katika jina lako Mungu, nakuomba sana, nakuomba sana, kwa sababu Mungu unajua kwa namna ambavyo tutajuta miaka mingi tukikosea kuamua, tukafanya ambalo halikupasa. Unajua Mungu tutakavyojuta. Unajua Mungu ambavyo taifa letu litakuwa taifa la machozi, taifa la kilio. Unajua tulivyolia, unajua tulivyoumia, lakini unafahamu tukikosea kuamua hapa, hata wanaosifia pengine kwa namna isiyo sahihi watakuja kufahamu kwamba walikosea sana. Watakuja kufahamu kwamba hapa palikuwa ndio mahali pa kuchukua hatua ambayo hawakuichukua. Mimi naombea Mungu achukue hatua yoyote, achukue hatua iliyo sahihi, yeyote aweze kuona ya kwamba utu wa mtu una thamani kuliko cheo. Utu wa mtu, maisha ya watu, watu wengine ni kama watoto wake walivyo, ni kama wazazi wake walivyo. Ni Mungu, ninaomba, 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 ninaomba nikiwa najua unaweza ukasikia, unaweza ukatuhurumia, unaweza ukaona ni sababu hiyo tarehe ni mwanzo wa kutoka kwenye vilio, kwenye maombolezo, kwenye uchungu. Mwongoze kila aliye kwenye nafasi yoyote achukue hatua inayomstahili ambayo hatajutia. Mungu, wewe wajua ya kwamba tukikosea kuamua hapa, aidha wengine tukachukua hatua za kujiponya, tusiamue ilivyotakiwa, au wengine tukachukulia kimzaha, tukajua haya hayatuhusu haya. Unaijua kesho yetu ambavyo Mungu itajaa giza, itajaa uchungu, itajaa maumivu, ambavyo kila mtu aliye popote atafikiwa. Unaijua taabu utakayoipata kupitia mahospitali, unaijua taabu utakayoipata kupitia mabarabara, unaijua taabu na manyanyaso ambayo watu watayapata makazini, unaijua taabu ambayo watu watayapata kwenye biashara zao na kazi zao, na kwamba wengi pengine watakapojaribu kujitetea watakuwa wakirushiwa maneno ya kejeli na maumivu ya kwamba mlishindwa kuchukua hatua iliyotakiwa na sasa ni wakati wa kuteswa. Mungu, kama umeona huu ni wakati wa dhiki kuu, ni wakati wa watu wako kuteswa kuliko wakati mwingine wowote, najua utaacha haya, utaruhusu haya yaendelee kwenye taifa letu. Lakini kama kilikuwa ni kipindi chenye mafunzo tu, Kama kilikuwa ni kipindi cha mpito tu ambacho kuna jambo litaka tujifunze, Mungu tumejuta, Mungu tumejuta, Mungu tumejuta. Tumelia vilio vyote, tumeomba maombi yote, tumefunga mifungo yote, tumesema maneno yote, hata wako waliokosea kwenye kusema, kwenye kuamua, hata tuko tuliofungwa magerezani, tuko ambao watoto wetu wameuawa kwa sababu ya kutafsirika kwamba tumeongea vibaya. Mungu wa rehema, ninakuomba, nakuomba, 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 nakuomba kweli, namna ya kurudisha maisha ya watoto wetu na watu wetu waliouawa, waliopotezwa, walioumizwa kwa namna yoyote. Inawezekana kabisa tusiwe na nguvu hiyo, usiruhusu hayo, lakini Mungu walau unaweza ukatupa nusu hata ya furaha, nusu hata ya matumaini. Ninakuomba sana Mungu, ninawaombea wote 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 wote. Anapata chochote, amepewa chochote, ameahidiwa chochote, moyo wake umwambie binadamu ana thamani kuliko chochote nitakachokipata, nilichokipata. Akafanye maamuzi sahihi, akachukue hatua sahihi. Tena ikiwezekana iwe wazi tu kabisa, iwe wazi tu kabisa, e Mungu, kwamba tutaishi tusijute, tujuage kabisa tulichukua hatua sahihi, kwamba tunakufa tujuage tulichukua hatua sahihi. Lakini kubwa kuliko, mwongoze kila mwanamume, mwongoze kila mwanamke, mwongoze mfanyabiashara, mwongoze mkulima, mwongoze mchungaji, waongoze wahubiri, waongoze waumini, waongoze askari magereza, waongoze askari polisi, waongoze askari uhamiaji, waongoze wanajeshi wetu, waongoze, waongoze kila mmoja achukua hatua ambayo nafsi yake inamwambia hii ndiyo hatua sahihi, yenye faraja, yenye faida kwa watu wote kuliko faida hii iliyopo sasa. Kwa jina la Yesu, kwa jina lako Mungu, kwa jina lako Yehova, kwa jina lako Mungu, naomba Mungu, maombi haya yapate kibali mbele ya watu wako watakapoyasikia. Unajua nilivyoomba kabla ya kuomba kwenye mtandao hivi, unajua nilivyoomba, unajua ninavyoomba, unajua nitakavyoomba, unajua ninavyoendelea kuomba. Unaujua moyo wangu, unaujua Mungu, unajua sina hila, unajua ninaamini ya kwamba tukifanya itupasavyo, kila mmoja atapata mara tatu mara tano ya kile anachopewa kama hongo, anachopewa kwa wizi, anachoiba. Tutapata hivyo Mungu. Nchi yetu ulitubariki, ni nchi ambayo kila mmoja anaweza akapata kuliko hata matarajio yake, lakini tu haki, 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 haki. Naam, na hiyo haki naamini itaanzia, hiyo haki itaanzia kwa kila mtu kuamua kwa haki. Iwe maamuzi yake ya haki yatampelekea kuishi, amina. Iwe maamuzi yake ya haki yatampelekea kuangamia, kufa, kuuawa, amina. Lakini kila mmoja asikie kuchukua hatua, asikie kuchukua hatua iliyo sahihi, iliyo sahihi, iliyo sahihi, anayeiona tu kwenye moyo wake. Tena awe wazi kwa ujasiri kabisa, aseme mimi ninachoona hatua iliyo sahihi ni hii. Ninajua ziko lugha za watu ambao wameharibika kabisa na kujiona ni mashetani, na kwamba wakiwa wanafahamu kabisa haki ni nini, ukweli ni nini, lakini wanalazimika kusema kwa namna yenye kejeli. Na hao najua baada ya tarehe 29 siku zingine zilizoko mbele watatumia maneno mengi yenye kuudhi, yenye kukejeli, na ya kwamba sasa watu watahalalishwa kuumizwa, kuteswa, ili waonekane ya kwamba hiyo ndio amani, waonekane ya kwamba hiyo ndio aina ya maisha. E Mungu nakuomba, e Mungu nakuomba, e Mungu nakuomba. Na nasema ikiwa umeruhusu, hii ni dhiki kuu, haizuiliki. Umeruhusu tuingie kwenye kulia kwa wakati mrefu mpaka wewe utakapoona imetosha. Tutapokea kwa sababu tulitoka kwako. Ungetufanya ng'ombe, ungetufanya nyumbu, tungeshaliwa na Na wanadamu au na wanyama wa porini, na hakuna ambaye angedaiwa. Kama umeruhusu tubaki hivyo kwenye taifa lako, mapenzi yako yatendeke. Lakini kubwa, ninamwombea kila mmoja hatua atakayochukua ajue ilikuwa ndio hatua sahihi iliyopaswa kuchukuliwa. Achukua hatua inayopita maslahi ya chama chake, achukua hatua inayopita maslahi ya cheo ambacho amekipata atakipata. Achukua hatua ya haki inayopita posho yoyote, kiwango chochote cha fedha. Awaone watu wanaolia, watu watakaolia wana thamani kuliko kitu ambacho angeweza kukipata. Mungu wa rehema na kushukuru. Asante kwa ajili ya wote walioshiriki maombi haya. Asante kwa ajili ya wote watakaosambaza maombi haya ili yawafikie watu wengi zaidi. Asante kwa ajili ya wote uliowagusa kwa maombi haya, ambao kwa namna moja na nyingine sasa wanasikia kuchukua hatua iliyo sahihi. Asante Mungu wetu, na naamini wengi wao ambao wameyafuatilia maombi haya watafanya chochote kuanzia kwenye maombi haya na kusema amen. Wataandika kusema amen, wataongeza na maombi mengine na dua zingine ambazo wanazo. Na ikumbukwe, Mungu unawasikia watu wakiomba sawasawa na mapenzi yako, hauwasikii wenye dhambi. Maombi haya yakiwa ni maombi yenye hila, yakiwa sio sahihi, naamini hautayasikia, naamini hautafanya chochote juu ya maombi haya. Lakini kwa kuwa ni maombi ambayo yanamfaa mtu wa aina yoyote, na mtu wa aina yoyote atajua hili ni neno la Mungu, hivi ndio Mungu alivyo, hivi ndivyo vitabu vya Mungu vinavyotaka mambo yawe. Mungu, naamini maombi haya yatapata kibali kwenye moyo wake. Ninaamini kwa neno lako na kwa jina lako. Asante kwa kuwa ni mwema. Tunajiweka kwenye mikono yako, wape nguvu watu wako. Kila atakayesikia maombi haya ayasambaze kwa kila mtu anayejua anaamini Mungu, anaamini msaada wa Mungu, anaamini huruma zako Mungu, anaamini upendo wako. Naamini ni maombi yanayokubalika na namna zote, ambayo hayawezi kumletea hatari mtu wa aina yoyote kwa kuyasambaza ama kwa kuyashiriki. Naamini kwa sheria yoyote, kwa namna yoyote, hayana hatari yoyote. Mungu, naomba yape kibali, yavuvie uwezo wako, yavuvie nguvu zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu, nabariki, na wabariki watu, na wabariki watu, nabariki mioyo yao, nabariki fahamu zao, nabariki kwa jina lako, katika jina la Yesu. Na wabariki, na wabariki, na wabariki, na wabariki kwa damu ya Yesu, na wabariki kwa damu ya Yesu, na wabariki kwa